Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina. Habari za leo?
Njema kabisa, shikamoo.
Marhaba, nashukuru sana kuja Mtwara, karibuni sana.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Habari za Mtwara?
Mtwara tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, sijui habari za Dar es Salaam.
Ni njema kabisa.
Ndiyo, karibuni sana Mtwara.
Asante. Tunaomba tumfahamu Mchungaji George kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza asiyekufahamu kabisa.
Ndiyo. Mchungaji George Musa, kabla sijawa mchungaji nilikuwa ni mtumishi wa jeshi ya magereza. Nimefanya miaka 10 nikiwa mkufunzi wa kufundisha muziki wa brass band.
Okay.
Nikiwa pale Ukonga mwaka 82 niliingia, baadaye nikahamishiwa chuo cha maafisa wa magereza Kiwira Mbeya, nikawa naendelea na kazi. Mwaka ile miaka tuseme miaka 32 iliyopita nikakutana na Yesu kwa mazingira ya ajabu sana, kwa sababu nilipoteza uhai. Yesu mwenyewe alinitokea. Nilikuwa napinga sana wokovu, lakini Yesu mwenyewe alinitokea kwa sababu nilikuwa nimepoteza uhai. Sasa ni historia ndefu, unaweza ukachukua hata kama ni masaa 4, lakini labda nifupishe tu kwa siku ya leo.
Tupe kidogo hiyo kupoteza uhai. Kuna mtu ambaye anafuatilia anatamani hicho kipande.
Labda nilikuwa mimi nilikuwa nakunywa. Kwanza niliteswa na wachawi miaka 3. Nilikuwa napigwa, nilikuwa silali miaka 3. Kwa miaka hiyo 3 nilikuwa silali. Kwa hiyo nikaanza kuhangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta yani ile auhueni, unafuu wa kuweza kupona.
Yes.
Lakini kilichotokea baadaye nilipokuwa naenda ndio hali ikawa nazidi mbaya. Nikaamua sasa kuingia kwenye kulewa pombe. Nikasema sasa ninywe pombe, ninywe bia ili nilale. Lakini nimetoka baa, nikawa sasa nikirudi napigwa makofi na watu siwaoni.
I see.
Baadaye nikaamua kuingia kwenye madawa ya kulevya. Sasa natumia bangi, heroin, kwa sababu wakati ule ilikuwa ndio vidonge vidogo vidogo sana kabla hawajaanza kusaga unga, ili niondoe hali ya mateso. Sasa baadaye kilichotokea baada ya kushindwa, nakumbuka siku moja wakaniambia kuna watu waliookoka wanahubiri habari njema za Yesu Kristo wakakuombee. Na mimi wakati nilikuwa, kwa sababu ni kijana mdogo na nina cheo na nina pesa, nikawa naona habari za kuokoka sinazo, lakini Mungu aliamua kuruhusu sasa kwamba yale mateso niyapate ili aje anipate mimi. Ninakumbuka miaka 32 iliyopita nikawa siku hiyo nilienda baa, labda nifupishe tu. Nilikuwa nimeenda baa, tumeanza kunywa, lakini cha ajabu siku niliyokuwa ninakunywa nilikuwa silewi, kila nikinywa silewi, na ni tofauti, nilikuwa nikinywa bia 2 3 naanza kupiga kelele.
Ndio.
Lakini siku nikazunguka huko kwenye migomba, ni kule Mbeya, nilikuwa niko Mbeya. Nikaanza kutumia, nikaongeza madawa kulevya, sikulewa. Baadaye tumeanza saa 2 mpaka kufika saa 10 tukaamua kurudi sasa. Tuliporudi nyumbani tumeingia, kwa sababu nilikuwa bachelor bado sijaoa, nikawaacha wenzangu, nikachukua ndoo ya maji kwa sababu mabafu ya ndani yalikuwa hayatoi maji, kwa hiyo nikachukua ndoo kwenda kukinga maji ili nikaoge mabafu ya nje. Sasa nilipofika bafuni, najaribu kufupisha. Nilipofika bafuni nilikuta kama kitu kinanigonga kichwani, kama nyundo, kama Biblia inavyosema neno langu ni kama nyundo. Kwa hiyo nilikuwa nimegongwa kama nyundo, lakini ilikuwa ni sauti kali inaniambia, George Musa, kwa nini unatenda dhambi? Sasa nikabonyea hivi chini. Nilipobonyea ghafla nikaanza kuhangaika kuiangalia ile sauti kwenye kile chumba cha bafu, lakini sikuipata ile sauti. Kilichotokea baadaye ikarudia mara pili, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kwa nini unatenda dhambi hutaki kutubu dhambi ukanitumikia? Sasa niliposhangaa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, nikimwangalia pale haonekani. Lakini naisikia sauti baadaye ananiambia sasa, safari ya tatu, sema sasa nitakuonyesha kwamba mimi Mungu nina uwezo wa kutoa roho niliyoweka. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, kwamba niliuona kama mkono unaingia kwenye moyo, ndipo pale nilipofahamu kumbe Mungu yupo ingawa haonekani. Sasa nikajua kumbe sasa ninakufa. Niliona kabisa moyo unavutwa. Nikajua sasa hii ninakufa. Yaani Mungu alichokuwa amenistiri, kwa sababu nilikuwa nimejipaka sabuni nini, nimeoga nimejipaka sabuni nikavaa taulo. Maana ilikuwa nitoke hivyo hivyo mbio. Yesu sio wa kumchezea.
Kwa kweli. Anaitwa mwanaume.
Mwanaume Yesu huwezi kubishana naye. Mimi wasiogopage hata kama ni mtu mvuta bangi jeuri ataokoka tu.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Sasa hiyo ni sauti tu, sauti tu ya Yesu mwenyewe.
Sema la mwanaume. Sauti tu ya utisho.
Yaani sauti ya Yesu, hata unapotaja kwa jina la Yesu, unajua ndio maana Biblia inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
Bure.
Yaani jina la Yesu ni jina kuu mno, sio la kulichezea.
Yes, kabisa.
Kilichotokea baadaye nikavaa taulo haraka kukimbia. Sasa nilipo Kule yani ikawa sasa nahangaika. Nimetoka kule kama mita 100 hivi kutoka kwenye ile bafu la nje. Nikafika na wakuta wenzangu wamefungulia muziki, wanakunywa bia, makonyagi hapo niwafungulia, nikagonga mlango. Wale walivyoniona tu wakajua tayari madawa kulevya tayari yamchanganya.
Yamesha
Lakini hawajui kwamba huyu mtu anashindana na Mungu.
na nguvu za Mungu. Anashindana na
Sasa kilichotokea ghafla, nimegonga mlango naisikia sauti. Sasa wakati nakimbia nasikia sauti, hata uende wapi George, mimi ni Mungu wako. Nataka kukuonyesha kwamba nina uwezo wa kutoa roho niliyeweka. Na ndio maana mhubiri nasema siku hiyo ni ya kutisha kwa mtu asiye na matumaini.
Yes.
Yaani siku ya kuondoka roho, maana roho inamrudia Muumba. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa mtu asiyeokoka ni tatizo. Na ndio maana mtu asipookoka ni shida. Kwa hiyo nikafika ndani nahangaika, nikagonga mlango akajua tayari madawa. Kumbe hawajui mimi nashindana na ile sauti.
Unashindana na ile sauti.
Ghafla kilichotokea, nikaenda kuchukua kikombe cha maji nikanywa, sauti nasikia nimeomba mimi. Nikaenda kwenye radio naongeza sauti, naambia hivi vyote nimefanya mimi. Ndugu mtazamaji wangu, sikiliza. Kilichotokea baadaye ndio nikaanguka kitandani, nikapoteza uhai. Sasa pale nilipopoteza ndipo nilipojua kumbe kuna mwili huu wa kawaida na mwili wa ndani. Yaani mtu akifa ni hili ganda tu, lakini yule wa ndani yuko anaenda sehemu ya raha au sehemu ya mateso. Sasa nilipoanguka ghafla nikajiona najivua ule mwili wa ndani.
Unajiona kabisa.
Najiona kabisa hapa sasa huku nje wananipepea wenzangu, pumzi zimekata, joto limekata. Sasa nawasikia wanasema mbebe tumpeleke hospitali, anasema hii kesi bwana itaonekana tumempeleka huku kumuua, kwa hiyo tusimpeleke mapema, tupepee kwanza. Mimi nawasikia.
Unasikia?
Ila siwezi kwa sababu nimeshazibwa pumzi na nini.
Hapo pembeni lakini huwezi kwa sababu yeah.
Wakishika anasema joto limekata, pumzi zimekata. Na ni kweli nilikuwa nimekata. Sasa nikajiona najivua kwenye ule mwili, nikawekwa pembeni. Afu nikashangaa lile ganda, yani huu mwili wa nje huu, baada ya sekunde chache tu mwili wote ukaanza kutoa mafunza.
I see.
Sauti inaniambia, George, unaona utakavyokufa? Unaona utakavyokufa? Huo mwili unaohangaikia, yaani ukishakufa tu unaoza dakika chache.
Siki.
Sasa ghafla nikajiona sasa kama nimerudi kwenye ule mwili, alafu nimetolewa pale, nipo kwenye uwanda kama shamba hivi.
I see.
Ghafla nikajiona watu wawili wamesimama mbele ya miguu, wengine kichwani. Wale watu wanasema mbebe, mbebe tumpeleke. Sauti inaniambia, George, unajua kwamba siku ya kufa unaona watu wanavyosema? Nikaona ghafla, kwa sasa sina uwezo sasa wa kuondoka. Huku nje duniani wananipepea, lakini yule mtu ndani anaondoka. Wakanibeba wale wawili miguuni na wengine kichwani. Alafu nikaona sasa vitu vyangu vyote vya ndani, furniture zangu, vitu vyangu, maredio, kila kitu wamebeba. Alafu mita kama 100 naona watu wamechimba kaburi, na waona. Alafu wanamenichimbia, yani nimeshachimbwa.
Wanakuchimbia.
Sasa wanasema mlete bwana tumfukie, si tumalize kazi. Naona kabisa tu, yani mwili wa kiroho unaona, unaelewa. Hata mtu akifa katika dhambi moja kwa moja anaenda kuzimu. Yani yuko hai kabisa, anaona kila kitu na mateso.
Anaona kabisa kila kitu.
Kwa hiyo mlete bwana tumchimbie huyu, tumfukie, si tumalize kazi. Najaribu kufupisha. Kilichotokea baadaye wakanibeba, alafu naona fanicha zangu, vitu vyangu vya ndani wamebeba, watu wanaimba mpelekee huyo, alikuwa analinga navyo huyo. Yani kila kitu alichokibeba. Sauti inaniambia, George, nilikubariki, lakini wewe umeenda kuviabudu hivi vitu, umeenda kufanya mabaya. Anaambia sio dhambi kuwa na mali, sio dhambi, lakini kuviabudu. Anaambia angalia siku utaviacha hivi vitu. Nilipofika pale kaburini, ghafla naliona ile kaburi, nateremshwa chini ya kaburi, najiona kabisa. Alafu akaanza kutupa yale makochi, mafanicha, mavitu, maredio. Ilikuwa kama limepanuliwa ile kaburi, lakini vile vitu vilikuwa vinigongi pale. Yaani Mungu aliweka kitu cha ajabu sana nione tu kwamba hivi vitu tunapewa lakini sio vya thamani.
Kweli kabisa.
Baadaye nikaona nafukiwa, nafukiwa lakini udongo haunifikii kule ndani. Fukia bwana, fukia, nasikia na machepe yale na majembe, fukia, fukia. Baadaye wale watu wakaondoka. Sasa kule ndani niko peke yangu. Nikaona kama kwenye chumba cha kama wewe kupanda kwenye gorofa lift. Ghafla nikaona kichumba niko peke yangu. Alafu huku mbele kimewekwa dirisha. Sasa nimekaa pale peke yangu, sina mtu mwingine. Kile chombo kikafyatuka ghafla, kinaenda huko chini. Kweli nimewahi kupanda ndege za masafa marefu lakini sijawahi kuona mwendo kama ule. Kinafyatuka afu tunaenda kwenye giza chini.
Chini kinashuka.
Chini. Kinashuka chini. Kwa mbali kidogo nikashangaa, nikaona sasa kama udongo, naona mwanga unatokea alafu na udongo mwekundu. Ghafla naona Ardhi tu, lakini jangwa tupu, udongo mwekundu, afu jua kali, yani mimea imekauka. Alafu kwa mbali mita kama 200 hivi naona kuna shimo kubwa, lakini lina moto. Ule moto ni wa rangi kama saba. Alafu ule moto unaunguruma kama watu. Alafu watu nawaona kabisa wanapanda juu wanalia. Watu kabisa nawaona wanalia. Yani kilio cha watu, wazungu, watu wa kila namna. Sasa wakati kile chombo sasa kinatoka sasa kimetulia hapa, baadaye kikaanza kwenda kwenye lile shimo sasa. Sasa naona kabisa mimi kumbe naenda kwenye ule moto ule sasa.
Unauona kabisa.
Sasa nimeenda mpaka karibu kwenye ukingo wa lile shimo, nataka kutumbukia, nikasema baba nakufa. Kile chombo kikagota kwenye ule ukingo. Lakini cha ajabu Mungu alichokifanya, nilikuwa naona ule moto ulikuwa ni unguzi. Lakini naona watu kabisa, watu wanaungua. Wanapanda juu. Ni mlima mzito mrefu, alafu ule moto yani kama unalia kama mtu. Unaona, na watu wanalia. Naona kabisa watu wanateseka. Ghafla anaambia George Musa, unaona nini? Nikaambia baba, naona kuna shimo. Ndani yake kuna nini? Nikaambia naona kuna moto. Hujui kwamba jehanamu itakukabili George usipotubu dhambi? Mimi ni Yesu niliyekuwa nimekufa nikafufuka. Kwa nini hutaki kutubu dhambi ukanitumikia? Ghafla kile chombo kilitumbukia mule. Ndugu mtazamaji, siwezi kueleza yale yani kwa kibinadamu sina lugha ya kuzungumza. Ni sekunde tu, lakini ni mateso makali. Ghafla kile chombo yani nikatolewa kule. Ndio, yani kule kwenye lile shimo nikatolewa sasa.
Kwenye kile chombo.
Nilipotolewa mimi ndio huku duniani kuzinduka. Yani ule mwili nilirudishiwa, nazinduka, nikarudishiwa mwili wa uhai.
Ndio unazinduka sasa ukarudishiwa uhai.
Ndio nataka kukimbia. Yani ilikuwa kama nimemwagiwa maji kwa mateso yale sekunde chache. Inaniambia ndivyo itakavyokuwa. Sasa nikawa napumzishwa, hiyo ilikuwa ni dakika 15. Ilikuwa ni mara hizi tatu dakika 45. Nikawa napoteza uhai na yaonyeshwa. Kwa hiyo baada ya dakika, nimejaribu kufupisha, baada ya dakika 45 sasa niliyoyaona huko siwezi kuyasimulia kwa sababu ya muda. Lakini baada ya dakika 45 zile, ghafla nikaona hapa nilipokaa, wakaniuliza wenzangu, George nini? Kwani ulikuwa unasema na nani? Nasikia unajibu. Mungu akanifunga kinywa, ananiambia hawakuelewa, funga kinywa. Akanifunga kinywa, ananiambia nyamaza. Ghafla nikaona ili paa halipo sasa. Lakini naiona hii mbingu imesogea. Alafu sasa ghafla naiona mbingu imesogea, alafu inapasuka kama ufa, kama milango hii ya ghala hii. Ghafla naona msalaba mkubwa, mtu ameangikwa, damu zinavuja. Alafu kwa sababu ya mwanga nikawa nainama, naambia tazama juu. Sasa ule msalaba ukaja mpaka pale karibu yangu. Alafu yule mtu aliyeangikwa kwenye msalaba ule ana taji ya miba, alafu damu inamwagika, sauti ile karudi. Kwa sababu nishawahi kujifunza habari za Yesu. Anaambia George Musa, huyo ni nani? Nikasema ni Yesu. Angalia amekufa kwa ajili yako. Damu yake imemwagika kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kutubu dhambi ukamtumikia? Kuanzia sasa hivi mtumikie yeye. Wapo watu watakusikiliza, wengine hawatakusikiliza, lakini utajua kwa roho yako. Na siku ya mwisho nitakuuliza kwa kile nilichokutuma. Baadaye ule msalaba ukarudi, ukarudi, mimi nikakaa vizuri. Wakaniuliza ulikuwa unasema na nani? Nikafungwa mdomo. Ambiwa kwa sasa hiyo niliyokuwa naiona sio kwa kuchukuliwa kupoteza ufahamu, kwa macho yangu.
Kwa mara nyingine tena. Hii ya pili ya unamwona Yesu.
Kwa macho hii, macho haya ya kawaida lakini ya ndani. Alafu kule walikuwa naimba nyimbo. Sasa baada wakati ule msalaba unakuja, niona ule mji unang'aa. Alafu anaimba watu, naona watu wamevaa majoho meupe, wazungu wanapendeza. Nikasema huko ndio nako tamani. Nasema unajua hii ni mbingu nimeandaa kwa ajili yenu. Sasa baada, yani najaribu kufupisha hapa ujue ni nini kilichotokea. Baada hapa naambia nataka ukanitumikie. Baada ya pale ilipofika baadaye nimetulia kimya, nikasikia sauti inaniambia nitamleta msaidizi atakaye kusaidia mambo yote. Ghafla nimekaa hivi nasikia kama uvumi wa upepo ukaijaza ile nyumba. Ghafla nikaona kitu kama kinaniingia, nikaanza kutetemeka kwa lugha, nikaanza kunena kwa lugha. Anaambia ni mimi Yesu niliyekufa na kufufuka, niliyekutokea, nitakuonyesha mambo makubwa. Sasa ni historia ndefu, najaribu kufupisha tu kidogo. Sasa nini kilichotokea baada ya siku tatu? Yaani hapo sasa kulikuwa na matukio mengi yametokea. Yaani unaweza kukaa hata masaa manne matatu, lakini nafupisha. Baada ya tukio lile anaambia nataka uache kazi unitumikie. Nikasema mimi wazazi wangu ndio wananitegemea, nitaachaje kazi?
Anaambia ninakutuma uache kazi. Na ukumbuke hapo ndugu mwandishi kwamba wakati huo ndio nimepandishwa cheo, nisomee cheo, na wakati huo kulikuwa na nafasi ya kwenda Korea kwenda kusoma miezi 6. Na wakati kumbuka miaka ya nyuma kwenda nje ilikuwa ni lulu, miaka ya 90 kwenda nje ni lulu.
Sana.
Kwa hiyo sasa ofa imetokea cheo pamoja na kwenda kusomea muziki. Sasa naambiwa niache kazi. Ni mtihani mkubwa.
Huo mtihani.
Sasa nikakataa. Sasa sauti inaniambia usipotaka kukubali utachanganyikiwa, utakuwa mwenda wazimu na hutafika kwangu. Nasikia sauti kabisa. Basi ikabidi siku ya pili yake nikaandika barua masaa 24 kupeleka kule, wakakataa. Wakasema amechanganyikiwa. Nikamwambia jamani, nimetokewa na Yesu, wakawa nielewi. Sasa najaribu kufupisha hapa. Ndugu mtazamaji, kilichotokea nimekaa mwaka mzima nalipwa na jeshi ya magereza kunitazamia. Ibidi wanipeleke makao makuu. Nikawa natembea under escort, chini ya ulinzi kwa mwaka mzima. Sergeant mmoja na corporal mmoja. Kila ninakokwenda kuhubiri, nikawa naalikwa tu kwenda kuhubiri. Nimejaribu kufupisha kidogo. Unaona? Sasa baada ya mwaka mzima kukaa pale, ndio wakanikubalia nikaacha kazi. Nikawa chini ya mchungaji, nikaenda kuwa houseboy.